Yanipasa kuwa naye Mwokozi Bwana wangu, akiwa karibu nami napata nguvu kweli, moyo hauogopi wala kutikisika.
Hujambo msikilizaji mpendwa, asante sana kwa kupata nafasi ili upate kusikiza kipindi hiki wakati huu. Msikilizaji mwema, kumbuka mambo haya tunayoyazungumza ni ya haki na ni ya kweli, na tunaweza kuona, tunaweza kuchagua tukatae, sawa sawa. Tunaweza chagua tukubali na kuyafuatilia kabisa, basi iwe nuru kwetu, itakuwa nuru kwetu, na nuru hiyo itaangaza milele, itaangaza milele. Watu wengi wamekataa neno la unabii na wako gizani kwa sababu hawajui tumetoka wapi, hawajui tuko wapi, hawajui tunaenda wapi. Lakini we msikizaji wangu, ukifuata mambo hayo vile tumeyaweka kufuatana hivi, utaona mahali tunaishi sasa ni mahali tuko katika ukingo wa kuja kwa Yesu Kristo. Kwa hivyo msikizaji mpendwa, hebu tuombe kabla hatujaendelea. Twakushukuru sana Baba wa mbinguni kwa wema wako, umetupatia nafasi ya kukaa mbele zako na kutufundisha neno hili la unabii. Jina lako lihimidiwe. Tusamehe dhambi na makosa yetu pamoja na familia zetu. Utukumbuke kwa ufalme wako unakuja upesi. Tunapoendelea Bwana, uwe miongoni mwetu, utufunulie yale hatuelewi, ili tupate kuendelea kupata hekima na maarifa. Asante Bwana Yesu kwa vile umesikia ombi hili. Tunaomba kwa jina hilo ambalo limetukuka kushinda majina yote, jina safi la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen. Msikilizaji mpendwa, tutaendelea na kitabu cha Ufunuo. Leo tutasoma Ufunuo 21. Ufunuo 21 inasema hivi: Mbingu mpya na nchi mpya. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umepambwa tayari, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na mwanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha pita. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na ni kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure. Msikilizaji mpenzi, hayo ni maneno ya mwisho sasa. Tumesikia ya kwamba mtumishi wa Mungu Yohana aliona mbingu mpya na akaona nchi mpya. Yesu akija akiteremka na mji mtakatifu wa Yerusalemu. Hii mbingu ya zamani itakuwa imeondolewa wakati Yesu alikuja, na mji mtakatifu utawekwa mahali patakatifu. Mbingu mpya itakuweko na nchi mpya itakuweko wakati dunia hii imechomwa kabisa, na Yesu anaumba tena upya, arudishe ile nchi iliyopotea, iliyopotezwa na wazazi wetu. Kwa hivyo, msikilizaji mpendwa, kuna mbingu, kuna mbingu mpya, kuna nchi mpya. Katika mbingu hii mpya hakutakuwa na machozi, machozi yatafutwa. Baba Mungu atakaa pamoja na watu wake katika nchi hii, sio ingine. Hii ikisha kusafishwa na moto na shetani amemalizika kila kitu, dunia hii itakuwa dunia mpya na mbingu itakuwa mpya. Je, msikilizaji mpendwa, ungependa kuwa pale? Ikiwa unapenda kuwa pale, mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa ya hukumu yake imefika. Usisahau hiyo. Msujudieni yeye aliyefanya mbingu na nchi na chemchemi za maji. Msujudie Mungu. Wacha mambo mengine. Kuna mambo mengi yanatufuta kuelekea duniani, lakini tusisahau ya kwamba Yesu Kristo yuaja na anataka tuwe watiifu kwake. Katika kitabu cha Mhubiri, Mhubiri ni 12, unaweza kuona maneno haya ya katika mafungo mawili ya mwisho ya kwamba kile kinampasa mwanadamu ni kumheshimu Mungu na kushika amri zake. Hiyo ndiyo inampasa mwanadamu, na hapo sasa ndio tuko. Na tukiingia katika kitabu kingine, usome kitabu hicho cha Ufunuo 21 umalize, hata utaona mambo ya mji mtakatifu wa Yerusalemu umezungumziwa pale. Utaona hata yale mawe yamejenga mji wa Yerusalemu yamezungumziwa katika kitabu cha Ufunuo 21. Ni mambo ya ajabu, msikizaji mwenzangu. Hakuna kitu tumekosa ili tukose kujua ya kwamba Mungu anatupenda, ametutayarishia mahali tunaenda kukaa pamoja naye, na Yesu Kristo yuaja kutuchukua. Alikufa kwa ajili yetu. Na tukimaliza kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 12 nasema, kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima wenye kung'aa kama bilauri, ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana-Kondoo. Katikati ya njia kuu yake, na upande huu na upande huu wa ule mto ulikuwepo mti wa uzima uzaao matunda aina 12, wenye kutoa matunda yake kila mwezi, na majani ya mti huo ni ya kuponya mataifa. Wala hapakuwa na laana ya yeyote tena, wala hapatakuwa na laana yeyote tena. Na kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana-Kondoo kitakuwemo ndani yake, na watumwa wake watamtumikia.
Msikilizaji mpendwa, hayo ndiyo sasa maneno ya mwisho katika kitabu cha Ufunuo. Yesu anasema ya kwamba katika mji ule Yohana anasema aliona mji, yaani katika mji ule alionyeshwa mto wa maji ya uzima ung'aao, unang'aa, maji ya uzima yanang'aa. Kwa hivyo na katika mji huu, yaani katika mto ule kulikuwa na upande na upande mti wa uzima, mti unatoa matunda ya uzima, na mti ule unazaa matunda yake 12, una matunda ya aina mbalimbali. Na anasema ya kwamba majani ya mti ule ndio ulikuwa ni kama dawa ya watu wa mataifa. Kuna mambo makubwa hapo, hata tukijaribu kuelezea mengine hatutayapata, kwa sababu hatujawahi kuwa mbinguni. Na mambo ya ajabu, Mungu anasema kuna mambo ya ajabu tumetayarishiwa, mambo ya ajabu hata ukianza kufikiria huwezi kujua. Yaani kuna mambo ya ajabu macho yanatayarishiwa kwenda kuona ya ajabu. Kwa hivyo mpenzi msikilizaji, tujitayarishe na tujiweke tayari Yesu yuaja. Fungu lake la 12 nasema hivi: tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mmoja, kila mtu kama kazi yake ilivyo. Yesu yuaja upesi, na anakuja na ujira wake, anakuja na zawadi yake mkononi, na kumlipa kila mtu, kila mtu vile kazi yake ilikuwa. Kwa hivyo msikilizaji mpendwa, heri mtu yule amefundisha mambo haya jinsi yalivyo katika Biblia hii, vitabu vya unabii Daniel na Ufunuo, ifundishwe jinsi ilivyo. Yesu anahakikisha ya kwamba atakayeondoa neno moja katika unabii huu, naye sehemu yake itaondolewa katika mji mtakatifu ambayo imezungumziwa katika kitabu hiki cha unabii. Atakayefundisha mambo ya jinsi yalivyo, basi naye atakuwa na nafasi ya kuingia katika mji ule na kula matunda ya mti ule wa uzima. Kwa hivyo msikilizaji mpendwa, tushikilie Yesu yuaja, hatachukua muda, anakuja upesi. Anasema hivi, heri waliofua nguo zao, wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mchini kwa milango yake. Na huko nje ya mji, nje ya mji, fungu 15. Huko nje ya mji wako umbwa na wachawi na wazinzi na wauaji, hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Nje ya mji, sio ndani ya mji, nje ya mji kuna wachawi, kuna wenye dhambi, wachawi, waizi, wazinzi, watu wenye uchafu wa kila aina. Shetani ni mchafu, mchafu na ni mwongo. Na yule anashikilia shetani anakuwa mchafu kama shetani. Watakuwa nje ya mji, hawataingia ndani. Lakini watakatifu wataingia mchini kupitia kwa malango yake. Kwa hivyo msikilizaji mpendwa, Mungu akubariki na uwe tayari kuingia katika mji mtakatifu, kwa sababu Umeandaliwa kwa ajili yako. Na neno la mwisho, kwanza fungu la 16 inasema, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi aliye shina la uzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Yesu mwenyewe amesema ni yeye, sio mwingine. Yeye Yesu mwenyewe ndiye huyu anaongea mambo haya, na yeye ni shina la Daudi, ile nyota ing'aayo kabisa. Kwa hivyo hakuna wasiwasi, msikizaji wangu, mambo haya ni ya haki na ni ya kweli. Ukiyafuatilia na uombe sana Yesu akufunulie yale anataka, utaingia mbinguni bila shaka, utaingia bila shaka, utaingia mbinguni. Lakini ole wetu ikiwa tunaweza fanya mchezo na unabii huu, tutafungiwa nje. Neno la mwisho, neema ya Bwana Yesu Kristo na iwe pamoja nanyi nyote. Amina. Neema ya Bwana Yesu Kristo iwe pamoja nanyi nyote. Amina. Kwa hivyo, msikizaji mpendwa, Bwana akubariki kwa yote ambayo tumesoma katika kitabu cha Danieli na Ufunuo. Tumefikia mwisho wa kitabu cha Danieli na Ufunuo. Tutaleta mambo mengine yale yanaongeza imani kwa kitabu hiki, yanaongeza imani, yanatuweka nguvu. Lakini usiti kusoma kitabu cha Danieli na usiti kusoma kitabu cha Ufunuo, na Bwana asiti kukubariki. Na kwa vile tumefunga kitabu cha Ufunuo, hebu tuombe. Baba, asanti sana kwa ulinzi wako mwema. Yesu, asanti kwa yote ambayo umetufunulia. Na tumesoma hiki kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Daniel. Mungu wetu, umetufunulia mengi. Tusaidie, msaidie msikizaji wetu apate kuchunguza mambo haya, asimalizie hivi, aendelee kuchunguza na kufuata maneno haya na kujua kile unataka tufanye, ndio tuingie katika mji mtakatifu. Neno hili Yesu Kristo kwetu lisiwe ni ushuhuda, bali liwe wokovu. Wasaidie wote ambao wanalitazama ulimwenguni. Asante Bwana kwa vile umesikia maombi haya. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen.
Moyo hauogopi wala kutikisika, nitakwenda apendapo. Kwa